Tujue nini anakifanya na baadaye tuweze kujua anashirikiana na nani na nani yuko nyuma yake. Kitu asichokijua huyu mzee kwa atajuta. Tatu akatokea na panga, alikitimua wote wakaweza kutiririka. Basi kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu, sisi kitu kimoja tu tunachoweza kukuomba, tunaomba usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tia komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda pamoja na tuweze kujua nini kitakuja kutokea na nini kinaendelea juu ya hawa watu. Basi hapa baada ya kuambiwa sasa huyu jamaa kuambiwa aweze kumfuatilia Noah na aweze kujua anaungana na nani na nani anayemtuma hizo kazi. Leo alikuwa amefika hapa kimya kimya na tayari alikuwa ametulia karibu kabisa ya Irene pamoja na Noah. Hapa Irene na Noah walikuwa wanapanga mipango yao na walikuwa tayari wameshaweza kujipangia nini cha kufanya na nini waache kufanya. Irene alikuwa anampanga Noah na kumwambia kwamba hakikisha hakuna mtu yeyote anayejua, na kuanzia leo yule mzee tutakuwa tayari tumeshaweza kumshika na tumemkamata pabaya sana. Lakini mpango wetu kwa Grace naona tayari umeshaweza kufeli, ila kwa mzee tayari tumeshaweza kumshika na kumkamata. Ila jambo ni moja tu, wewe hakikisha sasa hivi huwezi kuonana wala kuwasiliana na mimi. Yaani mimi na wewe inatakiwa tusifuatiliane wala tusije kuonana tena na tusije tukawasiliana. Hapa kuna swali linazuka kwamba je, Noah ni anatumwa na Irene au ni nini? Kwa sababu tunachokuja kujua Noah ana kisasi na familia ile, lakini Irene pia ana kisasi na familia hii ambayo inamiliki kampuni. Je, hawa wote baba yao ni mmoja au Noah na yeye anakuja kufanya mambo kama haya ili aweze kumzunguka Irene? Kwa sababu Irene inaonekana ndiye anayemtuma Noah ili waweze kutimiza mipango yao. Kwa hiyo Noah amekaa kama mtu wa kuchora ramani na kupokea maagizo kutoka kwa Irene. Lakini pia tunachokuja kukijua kwamba Noah na yeye anatamani kulipiza kisasi. Kwa hiyo kitu kitakachokuja kutokea, hawa wawili baadaye kuja kugombana, kwa sababu Noah ana mipango yake, lakini pia anapewa mipango na bibi Irene. Kwa hiyo Noah anafanikisha, anapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Yeye kitu anachokifanya, anapokea taarifa muhimu na vile vitu ambavyo vitamsaidia yeye kuweza kutimiza mipango yake ili aweze kufanikisha. Na kwa sababu Irene hakuna chochote anachojua kinachohusiana na Noah zidi ya baba yake na Chris na ile kampuni, yeye hajui kwamba baba yake na Noah na yeye alikuwepo au kuna kitu kingine. Hawa wote wawili baba yao ni mmoja, lakini mama zao hawajuani. Kwa hiyo hapa kila mtu anataka kulipiza kisasi cha baba yake. Je, baba yake Noah ni nani na baba yake na Irene ni nani? Wewe twende na sisi moja kwa moja, kaa mpaka mwisho ili uweze kuja kujionea na uweze kujua kwamba Noah baba yake ni nani na Irene ni nani. Irene na Noah wamefahamiana vipi? Irene na Noah kuna kipi kinaendelea kati yao? Twende na sisi moja kwa moja, ila usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tia komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda pamoja. Usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Hii ukishabonyeza, bonyeza neno all. Hii itakufanya wewe ndio uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification na kuweza kupokea taarifa kazi zote zinazokuja kutoka. Hata mwendelezo wa hiki kinachokuja kuendelea hapa na baada ya matukio haya kuweza kuonekana, basi wewe ndiye utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuyapata.